Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ameweza bwana kuposti hii video akiwa supermarket hapa, alafu anafanya challenge ya wimbo wake
I cook. You know I break it down chumbani.
wa Amanda. Watu wanasema ni mbaya lakini ndo unatembea.
Bitch with money.
Ukienda huko kwenye ma platform huko unafanya vizuri kweli kweli.
Your fun is ringing.
Alafu hapa tu akaja kaandika kwamba eti nimeambiwa my look 10 over 10, nina tumbo kama pipa, sijapenda. Anasema nimeambiwa my look 10 over 10 ila nina tumbo kama pipa, sijapenda. Nani kamwambia jamani Zuchu ana tumbo kama pipa? Kwa sababu kwamba mkoba umebeba nini kama chizi, Zuchu umekataa kukua. Yaani vitu vya kuchezea kina Amara ndo umerembea mkoba kweli? Huyu akaja akasema mchafu sana, hawezi kubeba vitu kiusafi, ana miaka mingapi sijui. Huyu akasema kwamba we mbona kama msukule, halafu sie wala hata hatusemi. Kwa sababu kwamba unajua huyu ni msanii, tutamwambia chochote tutachoona ni sawa. Kama tunavo support nyimbo zake. Kiufupi mimi ni mteja wake, so nitamwambia chochote, so tulia usinipangie. Huyu akaja akasema we ndo chizi, unamkasirikia mtu kwenye maisha yake. Anasema kanywe dawa ukapelekwe Milembe. Huyu akaja akasema we msafi utakiwi, umedoda, punguza wivu, utakuja kufa kwa pressure. So huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba eti Zuchu ni mchafu. Anasema kwamba we msafi lakini hutakiwi, umedoda. Punguza wivu utakufa na pressure. Akaendelea kwa kusema kwamba huna ushabiki katika maisha ya mtu, tafuta bwana. Huyu so hapa ameanza kushambuliwa kweli kweli huyu, kisa tu kusema kwamba Zuchu amebeba mkoba kama chizi. Hakui vitu vya kuchezea kina Amara, yeye ndo analembea mkoba. Huyu akaja akasema Zuchu hata hujapendeza. Huyu akasema kwamba chai huna, una chuki tu. Huyu akasema kwamba mbona kitambi kizuri tu, mwanamke bila tumbo ni sawa na nyoka. So anamwambia Zuchu kwamba ajiamini, kitambi mbona kizuri tu. Huyu akaja akasema tumbo bila kalio ni sawa na kifurushi. Kwa sababu kwamba hiyo ni mimba ama ameanza kunenepa tumbo na maziwa pekee, hiyo atakuwa ni mimba hiyo. Huyu akaja akasema kwamba hilo tumbo mnalolisema ni lipi jamani, mbona mimi silioni? Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo mimi ni nyoka jamani. Unazua taharuki mitandaoni wewe. So hapa ameanza kubishana. Haya. Kwa sababu kwamba hapo kwenye tumbo kama pipa hatuta heal. Huyu akaja Khadija Kopa akaweka emoji ya moto, Mashalafu akaweka emoji ya moto. Anayemvalishaga Zuchu anyongwe jamani, hajui kabisa kumvalisha. Kwa sababu kwamba sijui tukusaidie vipi kuhusu mavazi ya watu. Tafadhali, you know nothing about dressing and fashion. Huyo Zuchu ni msanii, anajua kuvaa na anajua fashion. Huyu akaja akasema mwambie na midosho anaoposti tena video za watu wengine. Anasema kwamba hawezi kumfikia Zuchu hata kidogo. Tatizo uelewi chochote kuhusu mavazi ndugu yangu, sio vyema kabisa. So ni vyema kabisa ukapita shwa. So wamemshambulia huyu aliyesema kwamba eti Zuchu hajui kuvaa. Mashabiki wa Zuchu wako moto kweli kweli, kija tu ovyo ovyo wanakushambulia sana. Wewe unayesoma hii comment, Mungu akubariki sana. Mungu akulinde wewe uliyeona siku ya leo. Kama unampenda Mwenyezi Mungu, like hapa. Amanda moto. Mashallah, kipenzi chetu Zuchu. Zuchu ni mrembo sana, alafu talented, our international artist. Mrs. Nasibu, your outfit. Mama Zuhura anajivunia mno mwanae. Zuchu hebu njoo. Mama Dangote analalamika, Taia ameenda shule, nani atampa Diamond chakula? Nani atamwandalia kanzu zake mwanetu? Kwani si uliolewa au kitchen party bado hujafundishwa namna ya kumhudumia mume? Kuna sema Mama Dangote kalalamika kwamba Taia kaenda shule, nani atamwandalia chakula Diamond? Nani atamwandalia kanzu Diamond? Okay. Huyu akaja akasema umewaka sana Zuchu, umependeza. Hairstyle umependeza sana mashallah. She is very cute and the best female artist. Beautiful Zuchu, Mrs. Nasibu, this is fire. Mungu fundi nyie hakupi vyote ise. Mke wa kaka yetu Chibu, Huyu hapa anasema that is free visibility promotion in business. You add some potential in those companies. Yakaja akasema kwamba pisi kali ya kaka. Anasema huwa mkoba jamani, lo wa kizamani. Yakasema kwamba vimedoli je, mbona hujasema? Shem kama shem hapo kwenye 10 over 10 na kataa, sio kweli, wewe sio pretty 10 over 10. Huyu akaja akasema mshauri mumeo awe na hekima. Huyu akaja akasema sawa Amanda, sema mguu upo kwamba sema mguu upo kama fagio. Kila nikisikia huu wimbo kichwa changu kinauma, na hivyo sina pesa, naona mikelele tu. Harmonize album coming soon tarehe 30. Umependeza sana, alafu mimi niko na swali, kwani kichwa yako kila siku unasuka? Anyway, pesa ni kwa sababu uko na pesa, usini block. Amanda njoo ununue simu nyingine, hiyo ya Zuchu haoni kwamba Amanda njoo ununue simu nyingine, hiyo Zuchu hawezi kuona ukipiga. Umependeza sana, ila pochi imeharibu kidogo na viatu. Bora wewe tumbo zuri, kuna watu unaweza jua ameficha mfuko wa simenti tumboni. Hivi Zuhura, mbona wagu unanipagaisha sana madamu? Kwa hiyo nataka kufanyaje mke wa mtu huyo? Mke wa mtu huyo. Shem kama shem. Umependeza sana. Korosho zipo, Zuchu shogangu, hebu na mimi. Hebu na mimi nini hapa? Zuchu wetu queen, we love you so much. Unakuta mwanamke ana tumbo kama pipa alafu anavaa viatu size 40. Wewe unakuwa ndege, wewe umekuwa ndege John. Mrs Diamond Platnumz.